Afya, michezo,
Afya, uchumi na maendeleo, tiba bila vidonge.
Ni kweli kabisa, michezo ni afya, tena mchezo ni utaji, michezo ni mali, kwa sababu ukiwa na michezo utakuwa na afya njema ambayo utaweka mwili wako uwe vizuri, na utaweza pia kuwa mwepesi, lakini utaweza kujiepusha na magonjwa ya nyemelezi, utakata mafuta, utakata wese, utakuwa active. Kwa hiyo nawapongeza sana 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 kwa kuweza kujitokeza. Haijalishi hali ya hewa ilikuwa mbaya kiasi gani, lakini kwa kuonesha umuhimu wa michezo wote tumeweza kujitokeza na kuweza kutoka hapa. Basi mgeni rasmi amenituma niwapongeze sana, lakini nawapongeza pia mashirika mengine wote walioshiriki pamoja na sisi, jeshi la polisi, jeshi la uokoaji, NBC, NMB, CRDB, wote ambao tumejitokeza hapa, PSSF na wote kabisa, na vikundi vingine vyote vya michezo, ninawapongeza sana sana sana. Lakini amenituma kusema kwamba hii sasa itakuwa jadi ya mkoa wetu, kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi tutakuwa tunajitokeza, ambao tutakuwa tunafanya bonanza, tunakutana, iwe mvua, iwe jua, iwe giza, iwe mwanga, tutakuwa tunakutana kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi kila siku, kila siku ya Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Lakini sisi watu wa RS Tanga tutakuwa tunafanya mazoezi endelevu, wale timu yetu kujinoa na kufanya mazoezi na kwa ajili ya afya zetu. Lakini na wengine pia naona Mkwakwani, Tanga Kwanza, naona Tanga Social Runner wanaendelea kama kawaida. Lakini kama mkoa tumekubaliana na tunaomba wote tukubali na tuliweka katika ratiba zetu, kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi tutakuwa tunakutana tunafanya mambo kama haya.
Leo hii tumezindua rasmi mazoezi ya pamoja ambayo kimsingi yamejumuisha watumishi wa serikali, watumishi wa taasisi binafsi, lakini na wadau wote wa michezo ambao kwa pamoja tuna lengo moja la kuhakikisha kwamba sera ya michezo na faida zake inaweza kwenda kuleta faida kwa kila mmoja. Lakini lengo kuu lilikuwa haswa ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaanza maandalizi rasmi ya watumishi ambao wanashiriki katika michezo ya Shimiwi, ambao kimsingi mashindano hayo yanaenda kufanyika kuanzia tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2023 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023 kule mkoani Iringa. Kwa kweli kama mkoa tumejipanga, tukipata sapoti kubwa kutoka kwa viongozi wetu wa mkoa, kwa maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia na mtendaji wake, katibu tawala wa mkoa wa Tanga, mama yetu, kwa kweli ameanza maandalizi mapema akiwa na uhakika kwamba ataipeleka timu ambayo ni imara, ambayo imejipanga sio tu kwenda kushiriki bali kwenda kuleta ushindi na vikombe katika mkoa wetu.
Sisi kama watumishi wa RS Tanga Michezo Club ndio tuna take off kwa ajili ya kujiandaa kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Shimiwi. Kwa hiyo karibuni sana, tutakuwa tunafanya mazoezi katika viwanja vya Tanga Ufundi kila siku kuanzia Jumatatu, kila siku saa 10 jioni hadi saa 12. Kwa hiyo karibuni sana, tuungane pamoja. Tunakaribishwa pia kama alivyosema mwenyekiti kwa ajili ya kuipa nguvu timu yetu, kwa sababu tutakapokwenda kule tukipata ushindi, ushindi ni wa mkoa wetu wa Tanga.
Kama inavyofahamika kwamba watumishi wanachukua muda mwingi sana katika majukumu yao, kwa hiyo wanakosa muda katika ufanyaji wa mazoezi, katika kuondoa magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tumeamua tuwe kila Jumamosi tunafanya mazoezi kwa ajili ya watumishi kukutana pamoja kwa ajili ya kuondoa magonjwa yasiyoambukiza ili kujenga afya zetu. Na sehemu ya mazoezi yana faida kwa sababu akili inachangamka, mwili unajengeka, kwa hiyo inasaidia pia katika utendaji wa kazi, kama ambavyo mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan alivyopendekeza mazoezi kwa kila mtumishi katika kujenga afya.